Ujambo na karibu, langu jina ni Maskini Msomi na hii ni Maskini Msomi TV, burudani kwa wote, na lengo langu kuu siku zote ni kuhakikisha ya kwamba ninakupasha uondo kamili ambao unachipuka ndani na nje ya nchi. Taarifa ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana kufutwa kazi na chanzo cha kufutwa kazi kwake Jeff Koinange, mtangazaji mahiri sana wa news ambaye akikuwa akifanya kazi kwa muda mrefu katika runinga ya Citizen. Mtangazaji huyu ambaye anafahamika kama Jeff Koinange, inasemekana ya kwamba alifutwa kazi kutokana na kunywa pombe. Inasemekana ya kwamba alikuwa anaingia kazini akiwa amelewa, jambo ambalo lilimfanya kufutwa kazi katika kituo hicho cha kutangaza habari ambacho kinafahamika sana nchini Kenya. Kulingana na taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, inasemekana ya kwamba Jeff Koinange eti alikuwa anapenda sana kuingia kazini akiwa amelewa. Hiyo ni taarifa ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, na kwa siku kama tatu hivi hatujamuona akiwa kwenye runinga akifanya kazi yake ambaye alikuwa anaifanya kwa miaka mingi. Lakini swali langu ni je, kulingana na watu ambao wanakunywa pombe ni mbaya wasifanye kazi? Kwa sababu tunajua ya kwamba kuna watu wengi ambao wanapenda kitu fulani. Kuna wale ambao wanapenda wanawake, kuna wale ambao wanapenda mpira, kuna wale ambao wanapenda pombe na kadhalika, lakini kazini wakaifanya vizuri. Nadhani ya kwamba Jeff Koinange wangetafuta mtu amshauri vizuri ndio wamwache aone kama atabadilika, kwa sababu kufanya kosa si kosa na kosa ni kurudia kosa. Langu jina la salia kuwa Maskini Msomi, na hii ni Maskini Msomi TV, burudani kwa wote, na kwamba kisha kwamba unaponyesha kidude chekundu ndio uweze kupata uondo kamili bindi tu nitatoa. Langu ni jina ni Maskini Msomi.